A youth with destiny. A youth with destiny. A youth with destiny. Yaani kijana aliye na hatima. Na hiyo hatima atakuja kuitimiza. Ataitimiza. It will come true. If you are a youth with destiny, then how should you live? How should you stay? Utakaa aje? Utaishi aje? Ndio kuwe youth kabisa mwenye destiny. Si ajabu nikigundua ya kwamba wengine hawajashika na hawajaelewa, maana inakuanga hivyo kuanzia mwanzo. Si watu wote hushika, na si watu wote hufanya, na si watu wote hutilia maanani. Ni kama tu wokovu, si watu wote watahubiriwa waende mbinguni. Ni kama tu shuleni, si watu wote watasoma wapite mtihani. Kwanza wale wenye uanguka sana au ulipiwa school fees sana. Shuleni ugundue mwanafunzi ambaye anapata 000 shuleni, huyo anakuambia mwalimu hawezi kubali abaki na school fees balance. Umeigundua hiyo? Lakini ngoja upate ma A, hata wanakulipia, hata walimu wanachanga wanakulipia school fees. Kwa sababu gani? Wanaelewa ya kwamba huyo anapata maziro, alipe school fees, mwingine asome mwenye ako na shida. Asome kwa school fees yake. Kwa hivyo ujue unaweza kuinvest time yako na ukose kuelewa na ukose kushika kwa sababu tu labda umeamua usielewe. Lakini huwa ninapenda nikifundisha vijana na natamani darasa inakuwa learner centered. Yaani tunasoma pamoja tukienda, si ndio? Kiuliza maswali hivyo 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 tukisonga mbele na inakuwa vizuri. Maana hakuna kitu muhimu kwa mtu kama destiny. Ona, ona, ona. Kama destiny yako itakufa, tafadhali kunywa sumu ukufe. Yaani siri na kuibia. If your destiny is dead, you will live dead. You will live useless. You will live dead. Afadhali hata ukunywe sumu ukufe uende. Kwa sababu utaenda jehanamu bado. A dead destiny leads to hell. Yes. A dead destiny leads to hell. Because the greatest destiny of a believer is eternal living. Alafu, those things you will achieve in the world zitakusaidia wewe kushuhudia kuhusu uzuri wa Mungu katika ulimwengu. Kwa hivyo hatima yako ya eternity ikikufa, hata hii inafuata inakufa. Hii ingine ya dunia hii inakufa. Kwa sababu hii ya dunia inafaa kushuhudia kuhusu ufalme wa mbinguni na kuhusu destiny yako ya heaven. Have you understood? So if that destiny, it's a package. Destiny is a package. Ikikufa, acha nikwambie, afadhali hata ungekuwa tu, kama destiny imekufa, afadhali ungekuwa panya. Afadhali tu ungekuwa panya. Yaani ukuwe tu panya. Look, if you live without a destiny, you would rather be a rat. Hata ili tungekuwa tu panya, ama kuwe tu nzige hivi. Ungekuwa tu kiroboto, ama ungekuwa tu kamdudu fulani. Sababu utu vidudu hatutahukumiwa na hatuna destiny, na Mungu hana haja na kitu kwao. Kwa hivyo kama destiny ya mtu imekufa, huyo mtu ni sawa na mtu ambaye ameshakufa. So when I talk about destiny, I'm talking about everything in your life. Destiny means everything. Na mtu ambaye ametenganisha destiny na God hawezi kuachieve. Hawezi kuachieve destiny. Hawezi. You cannot achieve your destiny because your destiny is God. A destiny is God. Ukitenganisha destiny, wanasayansi wamejifanya werevu, wametenganisha science na Mungu. Lakini mwisho ukifuata inarudi kwa God. Niwaambie vile inarudi kwa Mungu. Niwaambie vile inarudi kwa Mungu. Niwaambie vile science ni Mungu. What is matter? What is matter? Unatoroka swali? What is matter? Eh? What is matter? So you are a matter. What is, eh? So you are a matter.
Kwa hivyo huyu ni matter. Wait, are you matter? Do you think you are a matter? No. Anasema yes, si matter. Do you think he is matter? You are a matter, isn't it? Yes. Matter. Matter ni chochote ambacho kinaweza shikika. Matter is everything, anything that does what? Occupy space and has mass. So hii matter size ndio hatujui. Lakini bora hata kawe kadogo, hata kawe aje, ni matter. Ikikuwa atom ni nini? Ikikuwa atom ni matter kweli? Eh? Ah, nyinyi hamko sure bwana. You are not sure. Nyinyi hamko sure. An atom, is it matter? Eh? Yes. It is the smallest part of matter. It is matter. Nimekuambia size ya hiyo kitu haijalishi. Bora ni something kina occupy space na kiko na mass. Kinaitwa matter. Unajua mimi nilikuwa mwalimu wa chemistry. I was teaching chemistry. Sasa ninapenda chemistry. Nikiuliza maswali naulizanga kwa upande wa chemistry. Si mbaya. Wewe labda uliweza English, mwingine labda aliweza maths, si ndio mtumishi? So usikuwe na wasiwasi. Mimi nauliza ile area yangu yenye nilikuwa ninaweza. Na hakuna shida. Lakini najua mnaelewa hata kama ni kiwango ile unaelewa yoyote, si ndio? So matter, nataka nikuonyeshe ya kwamba science is God and God is science. God is the founder of science. Now matter, hiyo matter, the smallest, karibuni, the smallest part of matter, the smallest part inaitwa atom. Si ndio? Haya, atom, when we talk about an atom, ni kale kadogo. Wangapi wanajua atom? Wamaiona kitu inaitwa atom? Wameisoma kitu inaitwa atom in life? Yes. Atom. Atom siku hizi inafunzwa kwa nini huko hata kwa primary. Si ndio? Karibuni, karibuni. Kwa hivyo matter, karibuni, hamjachelewa sana, ndio tunaanza. Karibuni. So matter, I want to show you that science is God. God is the founder. God is the beginner. God created everything. Now, if matter has space and has weight, then you agree with me ya kwamba atom is matter. Si ni kweli? Then atom iko na nini ndani? Semi-atomic particles. Zinaitwa electrons, protons and neutrons. Tukichukua one of them, one electron or one neutron, karibu. One, only one. Ukichukua kamoja kwa hizo. Karibuni, karibuni. Kujeni mkae huko. Karibuni. Praise God. Karibuni. Hamjachelewa sana, ndio tumeanza tu. Bwana asifiwe. Ninasema hivi, nataka uelewe mtu aliyetenganisha kitu ambacho tunaongelea ni hii ya kwamba we are talking about a youth with destiny. And I have told you, nimewaambia, if you lose destiny, you will rather die. Because if you have no destiny, then you will live dead. And destiny, you cannot separate destiny with God, because mwanadamu akiumbwa tumboni mwa mama yake, pap, Mungu anaweka destiny. Now the first element of your destiny is in eternity. The first element, hatua ya kwanza ile inaongoza huko kichwa ya destiny ni eternity. Alafu mwili ni hiyo ingine. Bwana asifiwe. So tukiongea kuhusu destiny, watu huanza kuona pesa mamilioni. Hapana, sio hiyo. Tukiongea kuhusu destiny, mwingine anaona masomo ya hali ya juu. Hiyo ni body of the destiny. Haijabeba the full package.
The destiny of a human being is the purpose of God for you. That's your destiny. Now, if you lose the purpose of God, if you fail to live a purpose-driven life, then your destiny, it either itagawanyika utimize kipande kidogo ama ukose kutimiza kabisa. Na ukikosa kuishi a purpose-driven life, ujue ya kwamba you are living without destiny. Unaweza kuwa umesoma sana, unaweza kuwa wewe ni daktari, unaweza kukua hata engineer, lakini you have no destiny. You are dead. Because haven't you seen people ambao wako na madigrii lakini maisha imeharibika? Hamjaona maprofesa ambao they are desperately living? Hujaiona mtu ambaye ako na masters of degree na hawezi manage mwanamke kwa nyumba? Hujaiona mwanamke ambaye ni doctor of philosophy lakini hawezi manage bwana? Hata watoto wake wanavuta bangi wote. Why? She pursued part of the destiny. Alishika mkia ya destiny, lakini destiny yenyewe hakuirealize. The real destiny is a purpose driven life. Kile ambacho Mungu aliumba na akasema, now huyu nataka akue hivi, aishi hivi, ili aje atimize 1 2 3. Hiyo vitu hivyo, umetoka kwa hiyo plan. Umetoka katika hiyo makusudi ya God. Na ukitoka katika makusudi ya Mungu, sasa jambo la kwanza, you start losing eternity, eternal hope. Na jambo la pili, you lose testimony of God in your life. Na kuna mambo mawili Mungu huwa anataka mtu atimize. Ya kwanza, Mungu huwa anaokoa mtu ili apate ufalme wa mbinguni, uishi katika eternity. And two, Mungu anataka kuwe na testimony to the world. Look here, look here. Let me tell you. If you are A in school, it's not giving God testimony. It is not an A indeed. It is an E in life. Kama milioni yako moja ya pesa hailetei Mungu glory, si milioni, ni picha, ni sanamu, ni picha. Mungu ataipeperusha. So a purpose-driven life is not just anything you see. It is anything that brings glory to God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Now when we talk about destiny, scientist, tulikuwa tunaongea kuhusu scientists ambao wamejaribu kuchallenge God lakini haijawaka. Mimi ni scientist. Bwana asifiwe. I am a scientist. I am a bishop, but I'm a scientist before I became a bishop. I am a scientist. Mimi nimesoma science. Na I studied chemistry, I studied physics vizuri. Na especially I studied matter. I can tell you the truth. Na Mungu alinisaidia sana because kuna vile nilikuwa very critical. I lived a very critical life. I will criticize everything. I don't accept anything until I have a reason for it. I don't accept anything until I have a reason. Hata sahi mimi sikubali chochote. You cannot, you must tell me, you must convince me enough that this is water yenye iko hapa. You must convince me enough that Jesus is alive. Mimi sikukubali wokovu, sikukubali anything mpaka vile niliproof ya kwamba Jesus is alive. Ndio nikakubali wokovu. I'm telling you the truth. I could not accept. And I don't accept anything in life until proof. Because you cannot just tell me ya kwamba hii mti ni Mungu. How? You have to convince me enough that this is God. Mimi mwenyewe nione kweli ina work ya kwamba ni God. So if you are not able to criticize your own life, you should criticize your own life. Na mpaka ujiconvince ya kwamba yes. So scientists wakajiambia there is no God. Tuko katika destiny bado. We are still on destiny. I'm only giving examples zikulete uelewe. Halafu nimewaambia, nikauliza what is matter? Mkasema anything that has mass and occupies space.
Tukasema pia atom ni matter, si ndio? Na kwa vile atom ni matter, na atom yenyewe iko na vitu zingine tu matter twingine ndani. Tunaitwa electrons na protons na nini, si ndio? Niliuliza hiyo maneno. Mnaelewa hiyo, si ndio? Kuna tu vitu ndani ya atom. Tu electrons, tu subatomic particles. Tukichukua kamoja kauto tu vitu kamoja. Nataka tuanzie hapo sasa. Ili tuelewe ya kwamba God is the greatest scientist. Si ndio? Uto tu vitu kamoja kametengenezwa na vitu. Ukisoma science beyond high school utaelewa kuhusu where electrons came from, where atoms came from, where electrons and subatomic particles zilitoka. Lakini high school wanaanzianga na atom. I think hata university sana sana wanaanzia atom. Lakini ukisoma science, udeal na science, utaambiwa penye electrons zinatoka, utaambiwa penye protons zinatoka, penye zinakuanga nucleus inatoka. Sasa ukibreak break hizo katika different variations, different numbers, kutegemea na numbers ndio ziform electron ama proton ama neutron. Kuna vitu zinaitwa core. Hizo vitu zinaitwa core zinatengenezwa, kamoja kanatengenezwa na supersonic, very high speed, very high vibration, vibration ya juu sana ya sound. When sound vibrates katika kiwango ya juu, sound huwa inatengeneza hiyo kitu, vibration of sound. Tumeelewana hapa? Alafu kutegemea na vile vinaunganika, vile vina combine, vinakuja vinatengeneza either electron ama proton ama nini. Yani tuseme ni kama unaona water iko na H20, si ndio? Water. Haya, ukiongeza H202 inakuwa hydrogen peroxide. Mnaelewa kile nasema? Wale wamemaliza form 4. Chief, unaelewa kile nasema? Nimesema ukiandika H kubwa 2 chini alafu 0, hiyo ni nini? Na kwa 0 ukiongeza 2 ikuwe H202 inakuwa hydrogen peroxide. So inategemea na combination. Hiyo ni science. Lakini hata kama uelewi kile nasema, nataka upate ya kwamba ile vitu ndogo ndogo yenye naumba vishikane vishikane ndio ije kuwe atom. Ndio atom nyingi zishikane zikuwe molecule. Ndio ama particle. Ndio particle zishikane zikuje zitengeneze mtu. Ama ndio zije zitengeneze kiti. Si mnaelewa? Ndio zije ziunde plastic. Ndio zije ziunde carbon, ziunde nini? Mtu. Ndio zije ziunde table, ndio zije ziunde plastic kubwa. Zinashikana shikana lakini kwa combination tofauti. So ukirudi nyuma kabisa, we break break break, inafika kwa kitu hiyo inaitwa electrons, atom, nini, protons and neutrons, ambazo ukibreak zaidi zinakuwa coal. I want you to understand what I'm teaching. Because ninakupea mfano hii kwa sababu nataka istick kwa akili yako. Siku nyingine ukija kusahau ukumbuke na mambo ninasema. Sawa sawa. You should leave this place kama akili yako imekuwa knocked somewhere, usikie umekuwa knocked in the brain, ambayo it about permanent change in your life. Don't just live. Don't just be beautiful. Don't just be a man who went to school. Don't just be handsome. That's not enough. Come on. Hello? Don't just be beautiful. That's not enough. Don't just say I'm beautiful. Mi ni mnoma. Uh-uh. Mi ni mkali. Uh-uh. Usikuwe tu mtu aliyesoma. Mm. Usikuwe tu a believer. Don't just be a believer. I'm a believer. Jesus is coming. Mm-mm. Usivae tu sharpshooter. That's not enough. Hello, people. You should be unique because God has made you unique. Don't just follow people. Don't just follow people in college. Don't just follow people in life. Hapana sema tunasikia watu wanafanya kitu fulani, wacha hata mimi nianze, na unajipiga ndani. Poop. No. Understand where you are going. So wanasayansi tumefika mahali penye kitu imetengenezwa inaitwa coal, ile ya ndogo zaidi. Alafu ile coal inatengenezwa na vibration of sound. Tumefika hapo? Are we there? Are we there? Vibration of sound. Haya, nataka tuachie hapo.
Turudi kwa God sasa. Mungu aliumba namna gani? How did God make things? Use of? Tunaelewa? Alikuwa anasema nini? Na iwe. So the vibration of the sound of God inaanza kuunda coal. Does it make sense? Does it make sense? Are you seeing sense? Mnaona sense? Mnaona sense? Are you seeing sense? So sauti hiyo, hiyo vibration ya sound yenye inaunda coal hiyo, hiyo vibration ni ile Mungu alikuwa anasema na iwe, kwa sauti ya Mungu. Na vibration inafanyika, coal inajitengeneza. So wanasayansi wakitudanganya hakuna God, ni hao ndio hawana knowledge ya kutosha about God. As a scientist, I concluded that, oh, there is no science without God. God, because you cannot talk about chemistry, physics, mathematics without atom. Atom is the backbone of science. True or false? Kuna reaction bila atom? Unaweza unda bomb bila atom? Mpaka uchukue atom ya potassium, uchukue atom ya kitu fulani, na ukirudi nyuma unakuta the vibration ya sound ya Mungu. So my point is this, that your destiny, if you disconnect it to God, ni kama kutoa vibration of sound kwa atom, haiwezi kutengenezeka. So coal inatokana na vibration ya God. Mwingine alisema, mwanasayansi mwingine ambaye alijaribu kukua ni kama mwerevu kidogo, lakini akakuwa mjinga zaidi kuliko wote, alisema ati Mungu haumbi mtu, mtu anazaliwa, ni pregnancy inabebwa. Sasa huyu mtu si ni coal, si ni atoms, si ni Mungu anazipanga panga kwa tumbo, si ni God, ni God. Alafu anasema huyu atabeba mtoto, huyu hapana, huyu atabeba kijana, huyu hapana. Hiyo ni mambo ya Mungu. That's beyond comprehension. That's beyond comprehension, I'm telling you. Hata usome aje, Mungu akifunga tumbo lako, hakuna knowledge itakupea mtoto. Now, let us come back to our knowledge. Tumejiambia kwamba destiny is not workable without God. Now you want to be a person of destiny. And we have said, destiny ni nini? Destiny kwanza kwa ni kitu gani? Destiny, ukisikia kitu inaitwa destiny, that is the end goal of the purpose of God for you. The end goal of the purpose of God for you is called destiny. Hallelujah. Our destiny is not just in being the best doctor in the world. No. Being the best doctor means what? Hakuna best doctor ambaye hajaitibu mtu akakufia kwa mikono yake. Wako wamekufa. Watu wamekufa. But a doctor that carries testimony. A doctor that carries eternity. A doctor that treats to bring glory. A teacher that teaches to bring glory to God. A youth that weds to bring glory to God. So the package, the combination of the package, the components ambazo ziko pamoja ndio zisababishe, yani destiny lazima ziwe zote, hizo vitu zote ziwe pamoja. So you must understand the purpose for your living. Why are you living? Sasa ukisikia mtu anasema mimi nataka kujitunza tu mpaka nipate bwana mzuri. Yes, it is right. Lakini kujitunza kwako kama tu unataka bwana, you are the most stupid person that ever lived. Yaani jitunze tu kwa sababu nataka mwanaume mwenye ajitunzi. Eh? Yaani ati unajitunza tu so that you get a good husband. Hiyo tu. Nijitunze tu vizuri, niteseke, nikose raha kwa sababu tunataka bwana. Bwana ndio kitu gani? Bwana ndio kitu gani? Wanaume wakora. Ama tunajitunza tu vizuri upate bibi. Devi, unaweza tu kujitesa bwana, tunataka yaani ujitese tu, ujinyime raha zote duniani, umekaa kwa hukumu hata ukanyagi dudu.
Yaani ukitaka kukanyaga dudu unasikia, oh sorry. Mpaka ukitembea namna hii, ukishtukia unaenda kukanyaga kitu na riba shakalaba. Mpaka unanena kwa lugha just because unaogopa kukanyaga dudu ili upate bibi mzuri. Unakuwa the most useless person that ever lived. Most, most confused because you have misplaced priorities. You should be thinking about God. If you think about a good marriage, a good marriage, you should think about the position of God in a good marriage. Not just to say I want. Unajua, angalia, we have somebody in the Bible. Not one, quite a number of them. I'll give an example of a woman called Anna, Samuel's mother. Praise God. Alikuwa tasa. Na unajua saa hiyo Mungu akona shida katika nchi ya Israel wakati huo. Israeli wote wamemwasi. They have rebelled against God. All the Israelites have sinned against God. They have rebelled against God. And God has planned to bring a prophet to deliver Israel. But the plan of God is to use the womb of Anne. Alete nabii atakayeokoa Israeli. Na Anna naye Mungu anataka Anna agundue ili aombee mapenzi ya Mungu ili azae nabii. Anna naye anamwambia Mungu, Mungu nataka mtoto, Penina ananichekelea. Mungu anamwambia, look at this fool. Habari ya kuchekelewa na Penina hainitishi. That's not my problem. Ati nikupe tu mtoto ndio Penina asikuchekelee? No. Unajua mwingine huwa anataka tu, anasema mimi nitawed, mwana youth, mimi nitawed. Why? Watu wa kwetu mpaka waone nikiwed. You want to wed watu wa kwenu waone. A misplaced priority. It is not bad. It is not bad. It will bring glory to God. But now, are you thinking about the glory or you are thinking about people? It is very good to wed. Very good to have a happy marriage. Very good to prosper. Very good to be rich. But now, do you think about the glory? Because God wants glory. And the destiny has been confined. Your destiny imefungwa pamoja na glory and what you want to become. What you want to become and what you want to give to God. Zote mbili lazima zishikamane hivi. Hallelujah. If you think about them, then you are rightly thinking about the destiny now. Look here. You must understand. That is why there are things we will read here. We will understand. Bwana asifiwe. Kuna vitu tutaelewa leo kuhusu destiny. You can speak about destiny and become something else. Nakumbuka nikiwa high school tuliwahi kuwa na mwalimu mwingine, na huyu mwalimu alikuwa mjeuri na alikuwa mkali sana. Alikuwa mkali sana. So huyu mwalimu, wanafunzi ni wabaya, natumai nyinyi si wabaya kama sisi. Sisi miaka yetu tulikuwa wabaya sana tukiwa kama nyinyi. Unajua wanafunzi, tulikuwa na mwalimu mwingine, our deputy principal, na alikuwa ana limp, alikuwa anatembea kama Jacob wa Biblia. Hii mguu nikidhani ilikuwa fupi, so alikuwa akitembea hivi, lakini alikuwa simba. Sasa katika harakati ya kutembea hivyo, wanafunzi wakaanza kusema ati anatembea hivyo ati kwa sababu kwato zake zimeumia. So wakamuita hooves. Wanafunzi ni wabaya. Wanafunzi ni wajeuri. So walikuwa wanamuita hooves ati nakumbuka wakati mmoja alipata ajali. Na wakati alipata ajali, wakati huo nilikuwa sijaenda university, nilikuwa nakaa huko Kawangware. Sasa rafiki yangu akaniambia, hey, deputy principal alipata ajali, twende tumwambie pole. And we went. I cannot forget. I don't want to forget. Because it was so humiliating. Sasa sisi tukaenda tukagonga ofisi hivi, tukaingia tukampata anatembea na chuma, maana alianguka. Alafu tukamwambia, oh mwalimu, we are very sorry. Na huyu rafiki yangu tulienda naye alikuwa amepata C plane. Na alipopata C plane alikuwa mwerevu sana.
Sasa hakufaulu kuenda kupata grade ya kumpeleka university. So tukimwambia mwalimu sorry, kwanza huyo ndiye alitangulia kusema. Ni rafiki yangu, hata huwa anakuja hapa saa zingine. Ni mwalimu sahi. He's a high school teacher. Alafu akatangulia, tukiingia yeye ametangulia mbele na akamwambia, oh mwalimu, tulisikia umeumia, oh pole. Akamwambia, hey, come on. I should be sorry to you because you have failed in life. Unajua, na tumetoka Nairobi, tumeenda kumuona kule Western. Anasema, I should be sorry to you, you have failed in life. Sasa nikija nimeinama chini. Basi sasa mimi nikakuwa smart. Nikajifanya kumwambia mwalimu, nimekujia, nilikuwa nataka kuuliza certificate yangu itatoka lini. Na unajua sababu naogopa nisiambiwe kitu, lakini sasa mimi nilikuwa nimequalify. Sasa anaambia, nikajua huyu ameambiwa hivi, mimi labda ndarushiwa ingine, hata kama itakuwa hiyo, lakini ndarushiwa ingine. But he's there anyway, he still lives. Na kuna mwingine tukawa darasani, huyo deputy principal huyo akawa anatuuliza, wewe unataka kuwa nani? Mwingine anasema hivi. Sasa kuna jamaa mwingine alisema anataka kuwa engineer. Na aliposema anataka kuwa engineer, na kufunza kuhusu destiny, ujue hapo ndio tuko. Na ninataka hii mambo nakuambia usisahau. I want you to have something. Ukuwe na kitu moja ambacho utakuwa unakumbukia, unasema hii. Alafu unakumbuka kile unafaa kuwa. Because I am teaching you everything. I'm telling you the truth. I'm teaching you everything. If you miss it, you miss all. Now, huyo jamaa, mtu akasema nataka kuwa kitu fulani, mtu fulani, mtu fulani. Akafika kwa mmoja ambaye huwa anatoroka kipindi cha maths. Na kweli mwenyewe anagonga ma D minus huko, yani kuna vile, yani si mtu ati anasoma kwa bidii. Akasema I want to be an engineer. Na saa hiyo unajua mathematics anapata 2, hata na 2 yenyewe amepewa ya formula tu, aliandika formula akapewa 2. Sasa unajua high school ukipata 2 ni pepa mbili, lakini umepata 2. So unaona wakidivide by 2 na ni papers mbili, unaona unapata 1. Sasa huyo mwalimu huyo the Hoofs akamwambia, wewe unasema utakuwa engineer lakini nakuona ukikuwa mtu wa mjengo Nairobi. Can I tell you the truth? Ako hapa juu phase 3 sasa. Ni mtu wa mjengo kukoroga. Nimesema kukoroga ni vibaya kweli? Kama uko hapa na wewe ni mtu wa kukoroga, sijasema ni kitu mbaya. Lakini nasema he didn't become an engineer. Umenipata vizuri? He did not. Mwalimu alimlani? Alimlani? No way. No way. The teacher saw his choice. It is your choice that will make you what you want to become. Poverty is a choice. If you want to be poor, you choose. Hello, people. If you want to be poor, you choose poverty. If you want a wrong wife, you choose a wrong wife. If you want greatness, you choose greatness in the Lord. You choose it in the Lord. It is your choice that makes you what you become. Siri ni kuibie. Kama una language kwa umaskini, hapana taka tukuhurumie, hakuna kuhurumiwa. Ni ujinga yako na chaguo lako. Language in poverty at your choice. Because what you choose is what you become. Whatsoever man thinketh, so is he. Kile kiko ndani yako ndio wewe. So a destiny, can think about a destiny and like a destiny and talk about a destiny, but you will never achieve it if you don't work for it. You must work for a destiny. Lazima ufanyie kazi hatima yako. Hatima ni mwisho, mwisho kabisa. What do you want to achieve? What do you want God to achieve? And what do you want to achieve? What is your greatest joy? And if your greatest joy in what you are going to become is not glory to God, then that is not a destiny at all. Sio hatima. Bwana asifiwe. Hallelujah. So your choices of life ndio zitakufanya ukuwe ni kitu gani. What do you want to become? I have told you, If you separate God from your destiny, you lie. How do you separate God from your destiny? Hiyo ni pita haraka ndio nirudi katika how to achieve the destiny, isn't it? Look, one, if you want to separate God, ukitaka kujua umeseparate God from your destiny, it's when you don't think about him in your daily endeavors. If you don't think about God in your daily endeavors, then you have separated God from your destiny. Two, if you are a prayerless, wewe unaamka tu namna hii kama mbuzi na kukimbia, ujue ya kwamba you have separated God from your destiny. You will not realize it. You will think you are pursuing your destiny, but you will not. It is dangerous. Look, ni hatari kudhani uko kwa njia, kumbe hauko kwa njia. Ni hatari. Afadhali udhani uko kando ya njia, kumbe uko kwa njia. Afadhali hivyo. Lakini ukidhani uko kwa njia, kumbe hauko kwa njia, ni hatari. Ukidhani haujui, living knowing you know when you don't know is the most dangerous thing you can ever have in life. Living thinking you know when you don't know, that's the most dangerous thing. Kuna watu ambao wanaishi wakijua wako sawa, kumbe wako wrong. That's why you need understanding. Unahitaji ufahamu ikusaidie kujua, yes, I'm here and I think I'm right. Am I really right or I just think I'm right? Je, niko sawa ama ninadhani tu niko sawa? Kuna kudhani uko sawa na kuna kuwa sawa. Kuna kuwa kwa njia na kudhani kuwa kwa njia. So lazima ujue kabisa ya kwamba hii destiny yangu ninaiachieve aje. So ukiona wewe unaishi na kiburi, ujue ya kwamba hauta achieve destiny because imefungwa na Mungu destiny yako. Na Biblia inasema aje? God resists the proud. So ukichase hatima na uko na proud, Mungu anakupinga. Mungu anakupinga. And if God resists you now, where are you going? Hauta achieve destiny, hauta Mungu glory. So Mungu anaipinga. Mungu anapinga destiny yako. Mungu anapingana na wewe. Mimi sikuwahi jua siku moja nitakuwa mhubiri. Hapana. Lakini huwa nafikiria kama kuna mtu aliwahi kuniombea vibaya. Sababu nilipata mapigo mpaka nikaokoka. Kuna wakati nilikutana na jamaa mmoja akiwa anahubiri. Wakati huo nilikuwa nimetoka ng'ambo. Unajua mtu akiwa ametoka ng'ambo na lugha umechange kidogo, si ndio? Unaongea lugha mzuri. So unajua ukitoka ng'ambo, hata ukienda tu huko sisi wa Afrika, hata ukienda tu kwa cultural exchange program ya 1 month, ukirudi unaanza, hey, how are you doing? Sasa unaambia watu, talking about? What are you talking about? Unajifanya umesahau lugha na ulienda cultural exchange program ya 1 month. Si ndio? Wakati nilikuwa nimerudi nikapata pastor mmoja anahubiri. Kia vile kulienda. Kiburi. Sema kiburi. Alikuwa anahubiri kwa barabara. Na unajua mimi nimesoma material, sasa nasikia kama mimi ni mwanasayansi. I have it all. Nakwambia science destroys people. Science makes people think there is no God. Science makes people think life works naturally. Na wajui hii nature ilitoka wapi. Nikasikia huyu pastor amehubiri, amehubiri, anapiga kelele, anahubiri sana. Na mimi naongea kwa simu. Nikasema, huyu amenisumbua. Najaribu kufanya hivi, amepiga kelele. Nikasema acha niende nimpatie pesa. Nikachukua 500 nikaenda nikampea. Basi nikamwambia, sio unaweza sasa kwenda. Yaani mimi nilidhani ameenda kufanya kazi, yani akihubiri apewe sadaka. Nilipompea akanyamaza kitu kidogo, nikisonga pale akaendelea. Na kwani huyu mtu atosheki na pesa? Sasa nikaenda. Kuanzia wakati huo nilianza kuparalyze. I paralyzed. I paralyzed. I suffered. I went through pain. Niliugua magonjwa yenye haijulikani na haionekani na daktari for very long time. Na kwa sababu na kiburi cha kisayansi, I believe a doctor will heal me. Na daktari haoni magonjwa. I suffered. Mpaka nikaambia Mungu kwamba God, please, I want to die because of shame. I think nimesoma sana. Because of shame, I want to die. Niliposema nataka kukufa, hapo ndio Mungu aliniokoa. Akaniambia, look, wokovu yenye kifo chenye nitakupea ni kifo cha mwili, niponye roho. That's how I was saved. Nikapigwa, nikastrikiwa, nikaoza kabisa.
Nikalia machozi. Acha nikuambie, nilitafuta huyo mtu miaka 2. Nilimtafuta miaka 2 nimuombe msamaha. Sijawahi kumuona mpaka leo. Mpaka sasa sijawahi kumuona. Hata siwezi kumkumbuka. Lakini nilikuwa narudi hapo, sikuwahi ona huyo mtu. Kumbe Mungu alimtuma anihubirie injili. Mimi ndio nilikuwa na shida, nikadhani yeye ndiye ana shida. Unaweza dhani somebody else has a problem. Ndio maana unaona wetu wanalaumu wachawi kwa hatima zao, wanalaumu wazazi kwa hatima zao, wanalaumu watu wengine kwa hatima zao. Don't blame them. It is your choice. I chose to go through pain. Mungu akani strike, umaskini kanipiga. Nilipigwa na umaskini hujawahi ona wewe. Nilipigwa na umaskini hujawahi ona. Nilistrikiwa na poverty. Ati mtu nimesoma niko na madigrii lakini nimepigwa na ufukara na tabu. Nikastrikiwa mpaka nikahambo chini. Mpaka nilikuwa natembea kwa barabara naongea peke yangu. Yes, karibu. Nilikuwa natembea kwa barabara hivi naongea peke yangu, najiongelesha hivi. Bwana asifiwe. Praise God. I will walk, speak alone kwa barabara, naongea mwenyewe, naongea peke yangu. Kwa sababu nashindwa, dunia ilinipinduka, dunia ilienda upside down. Now look here. Bwana asifiwe. Hallelujah. So if you fail to pursue your destiny, unaendanga unajilock. Unaendanga unajilock because destiny without God inaendanga inaingia kwa kona inajilock. Ikishajilock unakuta umeexhaust all your knowledge, but now haikutoi hapo, ikupeleke mahali pengine. Haikutoi hapo, umejilock, umejiingiza mahali hivi katika dead end fulani, a dead end, umejilock. So ukilive na pride, when you live with pride, God starts resisting you. Mungu ana resist mambo yako. Mungu anapinga njia zako. Mungu anapinga wokovu. Mungu anapinga mambo yako. Anapinga kazi, anapinga furaha ya moyo wako, anapinga hii. Unakuta ndio kuna vile una struggle na mambo, lakini Mungu anayapinga pinga, alafu unakuwa na inakuanga dangerous sana wakati mwana youth amepoteza destiny. Oh. When you lose a destiny, you become a useless person in the society. Because when you lose a destiny, jambo la kwanza huwa unapoteza. When you lose a destiny, jambo la kwanza huwa unapoteza ni everlasting life. Kingdom in heaven. Hautakanyaga. Because a destiny is given by God for his own glory. And you cannot live with God without a destiny. You cannot. I'm telling you, you can't. Mtu yoyote ambaye ameokoka, kitu cha kwanza Mungu huwa anafanya, huwa anafufua destiny. Ndio maana Biblia inatuambia pray with understanding. Na mtu akikosa ufahamu na aombe Mungu ampe ufahamu, lakini watu wao wanadhani hadithi za kawaida. Ufahamu si hadithi ya kawaida. It's not an ordinary knowledge. It is not ordinary science. Ati mtu hana ufahamu, unasoma hapo hivi alafu unafungua kitabu hivi. Mtu hana ufahamu, aombe Mungu ampe ufahamu, alafu wewe unafungua haraka na kupita. You cannot meditate. I'm telling you that one word is everything to you. Kama huna ufahamu, huwezi kuachieve destiny because hata uijui, hata hujui ni gani, hata hujui ni nini. You even don't know what it is. So if you separate God from a destiny, then you have lost a destiny silently. Ni kama miwa, ukikata mua tu sugar cane, alafu weka kwa jua ikauke. Ikishakauka alafu sasa uanze kutafuna. Kuna kitu ndani. Lakini si ukiona na macho ni mua. Hakuna kitu ndani. So if you lose God, you have lost destiny silently. Unabaki na machicha. Haina kitu. Unaanza kustruggle. Unaanza kung'ang'ana, unaanza kuteseka, unaanza kuumia because you lost destiny in God. It's a package. A destiny is a package. Praise God. Hello. Leo labda mta enjoy hii lesson kwa sababu vijana wengi huwa wanapenda kuambiwa sana kuhusu mambo inayowahusu, na hii ndio inabeba kila kitu, si ndio? Hii ndio inabeba kila kitu. Kuna wakati tulikuwa na lesson hapa tukaiendeleza kwa muda sana kuhusu mambo ya courtship and marriage, na nashukuru kwa sababu watu walibarikiwa na wakafunguliwa, na leo hii hata wengine waliingia kwa ndoa wakatuua with understanding, na wengine walitoka katika mahusiano ya udanganyifu na uongo. When you learn about courtship and marriage, you understand a wrong man A wrong woman, a wrong girl in a relationship or a wrong boy in a relationship. Ukipata tu knowledge hivi, unakaa namna hivi, nitakwambia ukisikia neno moja hii na hii na hii. Na usiposikia hii na hii na hii, peana test hii. Jawabu likitokea kama ni hili na hili ama hili ama hili, ujue this is a wrong person. Na inaisha. Hakuna mtu atakuchezea. Unakuta this is a wrong girl, this is a wrong man. Na unaishi hivyo, na unakisha vinakaa vizuri. You live well. Sio mchezo ati mtu anakuchezea, anakuchezea, anakuchezea mpaka unasikia kama umeenda mpaka kueleza wazazi wako kwamba nimepata msichana wa kuoa, alafu siku nyingine unasikia si wako, hakuna mwingine. Unaishi mpaka unaenda kuambia wazazi nimepata kijana amepropose, ndio amesema mpaka hata anatumia mama yako pesa. Alafu mwisho unasikia oh, kumbe ana mwingine ameniblock. You don't do that. So if you are living a life of without purpose, sasa vitu vinaanza kukufa ndani ya maisha yako. Inabaki machicha. Vitu vinakufa. Unaona some things zinakufa pole pole, zinakufa pole pole. Vitu zikikufa namna hiyo, you may pursue what you are pursuing, uipate, lakini bado ikose thamani. Bwana asifiwe. Ikose thamani. So how to live focused on destiny. How to live focused on destiny. Yaani utaishi namna gani ukiwa na focus kwa destiny, ukiwa umelenga destiny yako na kabisa unajua uko na destiny. Kitu ya kwanza, you must be able to define your destiny and understand yourself. Lazima kwanza uelewe what you want in life. Kuna kitu moja niliwahi gundua kwa youth. Wana youth wengi, 99% of youth don't know what they want in life. They only want a job and a boyfriend or a job and a girlfriend. Kwisha. Akishapata job na amepata boyfriend ama girlfriend, kwisha. Tumishi, unajua hivyo? Yaani bora kijana anasema niko na manzi, alafu niko na job, mwisho wa mwezi nitapeleka out. Sasa anasikia peaceful. Anasikia peaceful. Na unakuta msichana anasema bora niko na job na boyfriend wangu hajanikataa, niko na amani. Kama amani yako inatokana na kwamba uko na job, you are misplaced in the destiny. Kama peace yako inatokana na kwamba uko na girlfriend ama uko na boyfriend ambaye anakupenda sana, you are misplaced. It is not wrong, it is not bad, but your joy is not complete. Your joy should be complete in the completeness of your destiny, godly destiny. Ile destiny ambayo imeshikanishwa na Mungu, imeshikanishwa na glory. If your joy comes from God, that joy is real. It can never diminish. Kama furaha ya moyo wako inatokana na Mungu, inatokana na wewe kumridhisha Mungu. Ukisoma kitabu cha Nehemia mlango wa, is it 8:10 or vice versa? I think it 8:10 ama sijui 10:8, 8:10. Inasema part B, inasema the joy of the Lord is our strength. Mungu akismile tu, you become strong. Anytime God smiles, you become strong. So in everything you are doing, you have to connect God kabisa, uhakikishe God is the driver of the pursuit of your destiny. Is somebody learning? Is somebody learning? Mtu anapata, anasoma kitu. Praise God. Don't just be somebody. Don't just be a good learner. Don't just be a good servant. Usikuwe tu mfanyikazi mzuri. Usikuwe tu kijana mzuri. Don't just be a good boy. Don't just be a good girl. Being a good girl doesn't really add anything to God. Being a good boy doesn't really help. Yet it's not bad. It's not bad. But being a good boy does not make you realize your dream. Sometimes you can be bad and good for God. Hello? Wakati mwingine unaweza kuwa wewe si mzuri mbele ya watu, lakini kwa Mungu uko sawa. I'm telling you the truth. Don't just be a good boy na uridhike. Hatu watu wamesema wewe ni mzuri. Ndio maana unaona saa zingine vijana wanatoroka hata kanisani, Why? Ati fulani alisema mimi nina maringo. Yani you are trying to look good. You are trying to be a good girl. You are trying to be a good boy. Don't try to be a good boy. Only be right. Only be right in the matter. Only be focused. So jambo la kwanza ambalo unafaa kufanya, you need to identify yourself. Uelewe ya kwamba what are you living for? What is the position of God in your life? And what do you want to become? And what do you think about giving back to God? What kind of glory do you want God to get? Unafaa kumwambia Mungu ya kwamba Mungu, nataka watu wajue ya kwamba wewe unaokoa. Kwenu watu hawakusoma, watu hawaendangi shule kwenu, unajuanga tu ya kwamba mama alifika class 7, baba akafika form 1, mama akapata mimba akiwa class 6, akazaa mtoto wetu wa kwanza, akawachia hapa masomo, akaoleka, baba akafika sijui wapi, sijui. Sasa wewe unaelewa mambo kama historia ya nyumbani. Ndugu yako wa kwanza unajua labda alivuta bangi akiwa class 4, haya wa pili naye akakataa shule, na umebaki peke yako sasa, wewe ndio unasoma. Na unajiambia, God, I want the society to know that you are God. I want to preach your gospel in that village through my education. Na unaamua kufocus. Unamwambia Mungu, God, at your mercy, I want to show your glory to the village. So when you die for the glory of God, God starts rejoicing. Anasema huyu anataka kuifanya for me. Bwana asifiwe. He wants to do it for me. So identify your position. What do you want to achieve? Na utaona ukitaka kupea Mungu glory, utaanza kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Utaanza kufanya mambo ambayo itampendeza Mungu. Utaanza kuenenda katika vitu ambavyo zinampendeza Mungu. Utaanza kufanya vitu ambavyo vina attract the presence of God towards you. Unaanza kuishi katika kumpendeza Mungu, attracting God to your life. Na ukianza kuenda hivyo, unajua obedience is the greatest sacrifice, by the way. Obedience is the greatest sacrifice you can ever give to God when you obey him. So understand yourself. Kitu ya kwanza. Understand what you want, what you want. What do you really want in life? What do you really want to pursue? What do you want God to achieve? And what is the position of God in what you are focusing on? And then two, clarify your vision. Clarify your vision. Ukishajielewa, iweke clear. Usiseme tu nataka kuwa daktari ili nitukuze Mungu. Alafu uelewi hii udaktari unafaa kuwa daktari wa aina gani, ama unataka kuwa mhubiri wa aina gani, ama unataka kuwa mwalimu wa aina gani, ama unataka kukua na ndoa inakaa aje. Clarify vizuri kile unataka. Make it clear so that you may pursue what you want. Habakkuk chapter 2. Habakkuk chapter 2. Biblia inasema Habakuki akamwendea Mungu, akamwambia Mungu, mimi nimeomba sana na tunateseka tu kwa hiki kijiji. Na sasa mimi sijui tutafanya nini, kwa sababu alikuwa wanaomba na wanateseka. Mungu akamwambia, nyinyi mnateseka kwa sababu hamna vision. You don't know what you want. You have nothing in the hidden in the mind. You don't have a vision. In Habakkuk chapter 2, God told them, you don't have a vision. Akamwambia kwanza, identify the vision and write down the vision. Hello? Akamwambia andika chini vision yako. What is it that you want to achieve? What is the destiny? What do you want? Andika chini so that everybody may understand. Mtu amepata hiyo kitabu? Tusome Habakkuk. Ama mnaweza soma kwa wakati wenu. Habakkuk chapter 2 kuanzia penyewe ukiteremka hapo. So Mungu akamwambia ya kwamba put it clear on the tablet so that every reader may read and understand. Mtu anayesoma aelewe ni kitu gani unatafuta, ni nini unafanya. Ndio maana unaona siku hizi watu wameingia tu kwa wokovu lakini hawajui wameokoka kwa nini. Niliuliza mwingine, umeokoka kwa nini? Akasema kwa sababu Mungu aliniponya magonjwa. Umeokoka kwa sababu Mungu alikuponya magonjwa? Hata waganga wanaponya watu magonjwa. Hata waganga, ukienda kwa mganga unaweza enda na upone. Si ni kweli? Si kuna waganga wanafukuza mapepo na inaondoka. Kuna waganga ambao wanakupatia dawa, Kwa sababu una pepo fulani limekaa kwa tumbo na hilo pepo linafanya tumbo inauma. Na uende kwa mganga, huwa anakupea pepo kubwa liko na nguvu, linatoa hilo, lina displace hilo lenye linauma tumbo. Inaenda inaiambia wewe nyamaza, sasa mimi ndio niko kwa ushukani. Lakini hii nayo utaipea sacrifice ya juu. Na hii nayo labda itakuwa unazaa watoto inakula, lakini tumbo haitauma. So wapumbavu wakishapona kwa mganga wanadhani imeisha, wanakuja kuilipa baada ya miaka mingi, maana ni pepo kubwa litahitaji likule mtoto. Mwisho unakuta wewe ni tasa. Inakula watoto kwa tumbo, lakini tumbo haijawahi uma. So mapepo inaweza displaciwa na mapepo ingine. So usifikirie waganga watibu, they treat. Lakini yao ni temporary. So mmenielewa? So if you have the vision, Habakuki akaambiwa write down the vision and make it clear on the tablet so that the runners may run with the right vision. So you must clarify your vision. What do you want to achieve? Hapana sema tu nimepata pesa, unakula KDF, unasema nimepata pocket money, sijui nimefanya nini, umelipa rent, like we have people, it is not wrong, I'm not criticizing and I'm not judging, please. But I'm just saying, mtu anaweza kuja Nairobi na amepata kazi na angali kijana hajaoa na amepata kazi analipa tuseme 30,000 ama tuseme 25,000, alafu anaenda anakomboa nyumba ya 15K, ananunua ufa, alafu analipa rent 15K, alafu sasa kila mwezi ananunua tu viatu 3,000 4. Sasa hiyo unakuta maisha inamlemea, usaidia mzazi, huwezi fanya nini mpaka sasa unafika mahali unakopa loan kwa kazi. Unakopa loan, unaenda unanunua shamba ushago. Na bado nyumbani Nairobi unalipa nyumba 15,000 na mshahara ni 25,000. So unakuta you are living to please people. You don't know what you are doing in life. Maneno yale vile nasema. Sasa wakati huo na wewe ni kijana haujaolewa, siku yenye unakuja unapata bwana anakuambia tafadhali mimi naishi kwa nyumba ya 4,000. Unamwambia siwezi toka nyumba ya 15K niende 4,000, hiyo ni kunishusha class. Unaenda unatembea unaendelea. Ama unapata msichana anakuambia, hiyo maisha ni ya kiwango cha chini. Unatembea unasonga. Ama unapata bwana mwenye ana pesa kidogo, analipa nyumba pesa kidogo, unajitembeza. Alafu unatembea unazunguka unazunguka. Baada ya miaka unakuta wengine wote wenye ulikutana nao walikuwa waongo. Wa ukweli tu ni yule alikuwa analipa nyumba 3500. Hao wengine wote ni waongo. Halafu mwisho unamrudia pole pole unamwambia ni aje? Kwani ulinyamazanga tu hivyo? Kwani ulinyamaza tu hivyo? Anakuambia kwani ningenyamaza aje? Ulikuwa unaona ni nyamaza aje? Unaona? Kumbe he was the right man, lakini wewe ulijidanganya na class, fake class. Umeshika vizuri? Because you don't have a vision in life. You don't know what you want. You decided to live to make people happy. Come on. Do not fear to take strong tea if that is what you have. Usiogope kunywa strong tea. Kama hiyo ndio unayo, proudly take it. Wewe tu ni mwanafunzi, labda umemaliza college, ama hata labda hujaenda college na ndio umeanza life, ama umetoka university, ama umekaa kaa nyumbani hata baada ya kutoka university hujapata kazi, na sasa umepata kibarua kidogo, hata kama ni kazi fulani. Kuna watu hata wanafanya kazi ya nyumba, watu wako security guarding, lakini shule na ameenda security. Au kuna ubaya? I was also a security guard. Mimi nilifanya security guarding. Nikiwa university nilikuwa nasoma KU. I was a guard, I'm telling you the truth. Nilikuwa naenda shule na mimi nafanya guarding usiku. 3 good years. Nilikuwa nafanya BM security. Kwetu kulikuwa na poverty. Nasomesha mtoto ndugu yangu mdogo ambaye sasa is a doctor. Nilikuwa namsomesha, naishi naye. Anataka kusoma, babangu na mama hawana pesa. Na mimi nikaona nikienda security hii, si huyu atasoma. Na nikaenda, mimi ni mwanafunzi na yeye ni mwanafunzi. Sasa yako form 1, mimi niko university. Na alisoma na akasucceed. He's a medical doctor today. Yes. And in fact he calls me father. I didn't lose. I took him to school. Na sikuogopa, nilikuwa naishi nyumba ya mabati. Kwa sababu nilifaa kuishi naye, singeishi kwa hostel, nilifaa kuishi naye kwa nyumba. Nikakomboa nyumba ya mabati. Nilikuwa nalipa 1500. Tena imetoboka hapo chini. Sasa nilikuwa vitu yangu yote natembea nayo kwa mfuko, hata ID, kila kitu hapo.
Natoka kwa nyumba asubuhi, naenda siku za weekend, naenda Westlands kwa miguu, naenda nafanya gardening, naenda shule. Kitu moja nilikuwa nasema ni I must score a distinction. Kitu moja nilikuwa nayo ni kwamba I must score a distinction. Kitu sikujua ni destiny yangu sikuifunga na Mungu. Ilikuwa peke yake. Ndio baada ya kumaliza masomo nikastrikiwa ta because sikuwa na Mungu. Nilikuwa nimeshika mkia ya destiny. Destiny yenyewe nimeiacha because sikuifunga na God.